Now, Kenya has the seventh highest HIV epidemic burden globally, with about 1.4 million people living with HIV. The country has also recorded the sixth highest HIV-related deaths of over 18,400 persons in 2022. This is according to the latest report by the National Syndemic Diseases Control Council, which depicts a rising trend of infections among the youth. The report also indicates that 57% of the over 1.4 million people living with HIV in Kenya are in 10 counties, with Kisumu, Nairobi, Homa Bay, Siaya, and Migori counties leading among counties with the highest burden of HIV in Kenya. The country also recorded a decline of annual new HIV infections to 22,000 from over 100,000 in the year 2013. According to Health CS Susan Nakhumicha, while notable progress has been made in HIV management, stigma and discrimination remain a big challenge.
To the 2023 report by the National Syndemic Diseases Control Council, Kisumu County is leading in the population of persons living with HIV, accounting for over 128,000, followed by Nairobi, Homa Bay, Siaya, and Migori counties. These counties were among the 10 counties that accounted for more than half of the over 18,000 AIDS-related deaths that were reported. CS Nakhumicha calling for an immediate stop to the stigma and discrimination to encourage access to treatment.
Yes, hii report imetolewa, sijui wale ambayo wako na HIV positive, makaunti ambayo iko na HIV positive. All of them, kaunti zote nyingi inatoka Nyanza. All of them inatoka Nyanza. Hii kitu wamependa kurudia every day, every day. Kitu nimesha gundua nao Wajaluo wanalala, au Wajaluo daktari wanalala. Na kina nani wanafanyanga hii research? Hii research inafanywa na Kikuyu. Alafu kwa sababu hii HIV positive ambayo hata dawa zao zinakujanga hizi ya AIDS. Ukiangalia wakubwa hizi nasimamia dawa kupeana hizi dawa utapata ni Athirere. Pale hii kitu imeenda kulaunchiwa, imeenda kulaunchiwa Meru. Na huko ukiangalia list utapata Meru hata kuna mtu. Hmm? Alafu mi kitu inanipea wasiwasi na hii kitu. Inakuanga mwaka enda mwaka rudi Wajaluo ndio wako na highest ukimwi. Mwaka enda mwaka rudi au ndio nakuanga namba kubwa kwa ukimwi. Na hakuna mtu anasimamianga hiyo bodi ya ukimwi. It has be positive. Wale ambao wanagawa dawa, hizo dawa ya AIDS inakujanga, hakuna Mjaluo ambao ni mkubwa kwa hizo dawa. Wale ambao wanagawa hizo dawa wakubwa yao wote ni Wakikuyu, wakubwa wao wote ni kabila zingine ambao wanasemekana wana HIV positive. Na pia ukiangalia mambo ya kusema Nyanza ndio naongozanga kwa HIV positive. Angalia Mombasa. Kwa sababu watu wa drugs lazima wafanye sex. Au wapatangi ukimwi watu wa Mombasa, ni Kisumu tu, watu wa Nairobi, watu wa Central. Kila siku sisi tunaribiwanga story, sisi tuko na ukimwi. Wacheni hii. Wake up Wajaka. Hii ni kuchezea akili, hii ni kuharibu biashara, hii ni kuharibu watu wasiendi huko. Kwani negative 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 things wanasemanga hivyo? Eh? Hii research inatolewa na kina nani? Hii mambo nimekataa. Hii mambo ya research ya ukimwi na mambo ya research ya population hapa Kenya, hapa kuna politics. Ha, mimi nimekataa hii. Nimekataa kata kata. Wezi naambia kila siku ma pro nini county ambao unatoka Nyanza province ndio lina lead. Umewacha kina Kakamega, umewacha Mombasa ambao drugs imejaa huko, wale ambao wanaleta ukimwi kutoka wazungu, wazungu wamejaa huko. Wacheni propaganda hii. Alafu hii bodi ya kusimamia dawa ya kugawa hizi mato AIDS hawa inakuanga tu kabila zingine ambao hawana ukimwi. Kwa nini? Why hizi board ikuwe ni CO inatoka na Kikuyu, ikuwe ni nini nini inatoka na watu kabila kingine? Hapana, hapo kuna game inachezwa na Wajaka wamelala mwaka enda mwaka rudi, wakiharibiwa sifa, hao ndio wako na ukimwi wengi Kenya.